Tofauti na nilivyotegemea, nilikutana na sura ya mwanamke ambaye sikuwahi kumuona. Huyo alikuwa mwingine kabisa, akiwa amejifunga taulo la Jimmy kifuani. Uso ukanishuka kwa haya, kwani tayari nilishajiandaa kukutana na Jimmy na nilishavaa uso ambao niliamini akiniona tu atanionea huruma. Nikusaidie nini? Sauti ya nyodo kutoka kwa mwanamke huyo ambaye kwa kumkadiria alikuwa na umri wa miaka kati ya 26 hadi 30. Sauti yake ndio ilinizindua kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Nilishindwa cha kujibu kwa kweli. Nikashangaa tu machozi yakinibubujika kama chemichemi ya maji. Mbona ujibu? Nakuuliza nikusaidie nini? Au umeleta taarifa za msiba? Yule mwanamke alizidi kunisanifu huku akiwa ameshika kiuno kwa dharau. Akili haraka ilinijia kwamba kulia hakuwezi kunisaidia chochote kwa wakati ule. Ikabidi nijikaze kisabuni. Naomba kuonana na Jimmy tafadhali, nilisema kwa sauti ya upole huku nikijifuta machozi kwa kiganja cha mkono wangu. Japokuwa nilijikaza, lakini ukweli ni kwamba niliumia sana ndani ya moyo wangu. Sana. Jimmy, mwanaume nilitokea kumpenda kwa moyo wangu wote na kumruhusu kuwa wa kwanza kuujua mwili wangu, aligeuka na kuwa mwiba mkali kiasi hiki kwenye moyo wangu. Jimmy hayupo, kama una maagizo yake yoyote niachie mimi nitamfikishia, alijibu yule dada huku akinipindishia mdomo na kuendelea kunionyesha dharau ya hali ya juu sana. Sikufurahishwa na dharau zake hata kidogo, kwani tayari nilikuwa na mzigo mzito ndani ya kichwa changu na yeye ananiongezea mambo mengine. Dada tafadhali, sina shida kupigizana kelele na wewe. Najua Jimmy yupo ndani, naomba kuonana naye, nilisema kwa sauti ya ukali kidogo, kwani nilihisi nikiendelea kumchekea yule mwanamke hawezi kuniruhusu kuonana na Jimmy. Nimeshakwambia hayupo, wewe vipi? Kama unataka msaada hapa sio nyumba ya kusaidia yatima na wasiojiweza, alisema yule dada kwa nyodo huku akitaka kubamiza geti na kulifunga. Nikamwahi na kulishika geti kwa nguvu. Nikaanza kusukumana naye huku tukiendelea kurushana maneno makali. Nilikuwa nimeshachoka kuwa mpole. Kwa jinsi nilivyokuwa na hasira na maisha, nilimsukuma kwa nguvu. Geti likamgonga usoni na kumfanya anguke chini. Akapiga kelele zilizomshtua Jimmy aliyekuwa ndani. Wakati huo tayari nilishaingia ndani ya geti, nikawa namsubiri yule mwanamke ainuke ili nimshikishe adabu vizuri. Sijui nilipata wapi ujasiri huo, kwani katika historia ya maisha yangu mimi sio mgomvi kabisa na sijawahi kugombana na mtu tangu nazaliwa. Ni siku hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, na japokuwa alikuwa amenizidi sana umri, nilipanga kumaliza hasira zangu zote kwake. Na kama alijua kilichokuwa ndani ya akili yangu, kwani alipoinuka tu alikimbilia ndani. Hakujaribu kunirudia mimi. Wakati anapandisha ngazi, Jimmy alitoka ndani kwa kasi, na yeye akiwa amejifunga taulo tu. Akapigwa na butwaa kumwona mwanamke wake amechafuka mwili mzima kwa vumbi, huku mimi nikiwa nimesimama jirani na geti nikiema kwa nguvu. Alimwamuru mwanamke wake kuingia ndani huku akimpa pole, kisha yeye akashuka kwenye ngazi na kuanza kutembea kwa kasi kuja pale nilipokuwa nimesimama. Japokuwa alionyesha wazi kwamba alikuwa anakuja kisharishari, lakini mimi wala sikutetereka, nikasimama kwa ukakamavu. Alinisogelea mpaka mwilini akaniuliza kwa ukali, kwa nini unakuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu? Sikumjibu kitu, kwani kiukweli wala sikuwa nimekuja kufanya fujo, bali ni mwanamke wake ndiye alianza kunikorofisha na kunitolea maneno ya kuudhi. Jimmy alirudia tena swali lake, lakini sikumjibu kitu. Nikahisi donge likinikaba kooni na kunifanya nianze kutokwa na machozi kwa wingi. Nadhani hali ile ilimfanya Jimmy anionee huruma, kwani alishusha pumzi ndefu na kugeuka nyuma kuangalia kama yule mwanamke alikuwa akitutazama. Zile hasira zake zikayeyuka kama theluji iyeyukavyo juani. Kwa sauti ya chini akaniuliza kilichonipeleka pale nyumbani kwake. Nikamwambia nina ujauzito wako Jimmy, nilisema huku nikiendelea kulia kwa uchungu. Unasema ujauzito? Eunice, una wazimu au umechanganyikiwa wewe? Mshtuko aliopata Jimmy ulijionyesha wazi wazi kwenye uso wake. Akawa anababaika kama mtu aliyeng'atwa na siafu, mara ajishike kichwani, mara kifuani na kiunoni. Utulivu ulimuisha kabisa. Akawa ananitazama kama asiamini nilichomwambia. Akaendelea kuniambia, naomba uondoke nyumbani kwangu haraka. Unataka kuniletea matatizo, si ndio? Ondoka haraka kabla sijakufanya kitu kibaya, malaya mkubwa wewe. Hayo ndio maneno ambayo Jimmy aliniambia. Nikamuuliza, sasa unanifukuza niende wapi Jimmy? Nimeshakwambia nina ujauzito wako na hakuna mwanaume anayejua mwili wangu zaidi yako. Ningekuwa malaya usingenikuta na usichana wangu. Nilimwambia Jimmy huku nikiendelea kulia, lakini haikusaidia kitu. Jimmy alinikokota mpaka nje, akanisukuma kwa nguvu kisha akabamiza geti na kulifunga kwa funguo. Nilitamani kila kitu kiwe ndoto, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kweli kabisa. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yananitokea mimi. Sikuamini hata kidogo kama Jimmy anaweza kugeuka na kuwa mnyama kiasi hicho. Nilibaki nimelala pale pale nilipoangukia huku nikilia kwa uchungu kuliko kawaida. Baadaye nilipopata nguvu niliinuka na kuondoka eneo hilo, nikaenda mpaka kwenye kituo cha bajaji na bodaboda huku nikijikaza mtu yoyote asijue kilichokuwa kinaendelea. Nikapanda bodaboda iliyonipeleka mpaka nyumbani. Nikashuka na kuanza kutembea kuelekea nyumbani.